Cha Mapinduzi. Tanzania oye! Tunaoipenda Tanzania naomba tunyoshe mikono. Tunaomkubali Magufuli naomba tunyoshe mikono. Tunaosema Dr. Tulia anasubiri kuapishwa tunyoshe mikono. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mbeya Jiji, mtu makini sana Comrade Humphrey Somba, kama kawaida nianze kukupongeza kwamba mpaka sasa hivi jiji tumeisha linyakua kwa kishindo. Kwa nini tumeisha chukua jiji? Tuna madiwani 18 wako kibindoni. Makofi mengi ya kutosha, akiwemo daktari. Sasa niseme nisiseme? Mnajua siri ya namna hiyo? Mbunge anayesubiri kuapishwa ambaye ndio ninayeanza kumwombea kura Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni mwalimu mbobezi wa sheria. Pigeni makofi mengi ya kutosha. Na nataka niwaambie, sio mwanamke wa kawaida, ni mwanamke shupavu. Katika maisha yake ya elimu hajawahi kufeli hata siku moja. Pigeni makofi. Ni zao la sekondari ya Loleza, pale alitoka kama mwanafunzi bora. Mpigeni makofi. Ameenda kwenye vyuo vikuu, amekuwa mwanafunzi bora, digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu ya sheria, inaitwa digrii ya tatu ya shahada ya uzamivu, maana yake PhD ya sheria. Pigeni makofi. Lakini kama haitoshi, akawa mkuu wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pigeni makofi. Dokta, unajua nimepunguza misumari, si umesema sisi tuna hoja? Leo mimi tangu jana nimeanza na hoja. Misumari nimepunguza kidogo. Sasa sisi tuna hoja. Semeni amina jamani. Semeni amina jamani. Hizo si ndio hoja jamani eh? Dr. Tulia akawa mkuu wa kitivo cha elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pigeni makofi. Dr. Tulia akawa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Pigeni makofi. Dr. Tulia akawa mbunge wa bunge la katiba, tena akiongoza kamati ya kuandika katiba. Mpigeni makofi. Dr. Tulia akateuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mbunge ndani ya Watanzania 10 wanaofaa kuwa wabunge, kuteuliwa na rais, na yeye akawemo. Mpigeni makofi. Wabunge wote wakamuona huyu anafaa, wakampa kuwa naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpigeni makofi. Sasa niwaulize, wangapi wanasema sifa za Dr. Tulia zinafanana na yule jamaa aliyefukuzwa form 2 Mbeya? Mimi sitaki kumtaja jina, simjui. Wangapi wanasema sifa hizo zinafanana na yule aliyefukuzwa form 2 Mbeya? Lakini hoja ya pili, Dr. Tulia tayari ameleta maendeleo ndani ya jiji la Mbeya kabla hajawa mbunge. Dr. Tulia amesaidia kina mama, Dr. Tulia amesaidia vijana, Dr. Tulia amesaidia wasiojiweza, ametoa bima kwa wazee. Kabla hajawa mbunge ametoa misaada yake mingi. Naomba tumpatie kura za heshima za kutosha. Amepata hakupata? Wangapi wanasema Dr. Tulia tayari ni mbunge? Niwaulize swali, niseme nisiseme? Nimejenga hoja, sikujenga hoja? Anafaa kuwa mbunge, hafai kuwa mbunge? Naomba wanaosema watampatia Dr. Tulia wanyoshe mikono. Yaani mimi hapa mwenezi, hata yule ambaye anyoshi, najua moyoni anasema umundu huyu ayanga we. Ayanga shiza. Yaani hata wale ambao unaona ni shemeji zangu mimi nawajua. Wanaosema Dr. Tulia tutampatia kwa mbunge wetu, tunyoshe mikono. Hoja ya mwisho, kwa nini tunamtaka Dr. Tulia? Tumesema siku zote kauli mbiu yetu, tunamtaka Dr. Tulia kwa maendeleo ya jiji la Mbeya. Tunamtaka Dr. Tulia kwa heshima ya jiji la Mbeya. Tunamtaka Dr. Tulia kwa maendeleo yetu sisi wenyewe, lakini tunamtaka Dr. Tulia kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi. Tupige makofi mengi. Lakini mwisho kabisa niombe kura kwa ajili ya buldoza Tinga Tinga Dr. John Pombe Magufuli, rais bora nambari 1 duniani kote. Wangapi wanasema kwa mambo aliyoyafanya, amejenga miundombinu, Kasaidia wasiojiweza, kainua uchumi wa Tanzania, kaboresha afya, kila kona amegusa. Wakati wengine wanakimbilia Ubelgiji, yeye alikuwa anachapa kazi hapa. Wangapi wanasema Dr. Magufuli oye? Watakaompatia Dr. Magufuli naomba tunyoshe mikono. Tunyoshe mikono, tunyoshe mikono. Sasa mimi nataka kusema mwenyekiti, niseme ninapomaliza. Yule jamaa mwingine anasema yeye ataiweka nchi itakuwa ya uhuru tu, uhuru tu. Yaani uhuru tu, ukiamua kuiba cha mwenzako, iba. Ukiamua kuhama kwako pale mwenyekiti, lala kwa Mary Prince kule. Lala tu, hamia tu, uhuru tu. Anasema hiyo nchi ya wapi hiyo? Ukitaka kutembea? Hiyo haipo. Naomba tumheshimu Dr. Magufuli kwa kumpa kura za kishindo. Kaiweka nchi imekuwa ya nidhamu, imekuwa nchi imetulia, nchi ya wacha Mungu. Ndio maana lolote tunaloomba linasikiwa na Mungu wetu. Hata aliposema korona ondoka kwa siku tatu, tumshukuru Mungu kwa siku tatu, korona ameondoka. Mara ya mwisho kura zote kwa Magufuli, tunyoshe mikono. Sasa hapa Mwansekwa, kwa sababu ni kwa wako zangu na shemeji zangu, tuweke kura za maagano. Shikana mikono na jirani yako. Tunaosema tutampa Dr. Tulia, tunyoshe mikono. Shika mkono wa jirani yako. Shika mkono wa jirani yako, nyosha naye pamoja hivi juu. Kura za maagano, nyosha naye hivi juu. Dr. Tulia oye! Shikana naye tena, tunyoshe mikono atakaompatia Dr. Magufuli.